Mmoja anambia Muhammadu ya sayyidal anbiya wa nuran.
Okay, kuna aya ningependa nisomewe.
Sasa usubiri kidogo, ngoja kidogo kidogo, Vincent, unanionea unaninyanyasa.
Wewe ni msomi. Wewe ni msomi. Aha, okay, maliza. Haya, maliza.
Yaani unamkandamiza Muhammad tu.
Okay. Sorry, sorry. Sorry.
Kuna kitu umesema Yesu hajaweka boundary. Kuna kitu umesema Yesu alivyosema mpende jirani yako kama nafsi yako, hajaweka boundary. Lakini kuna kitu hoja kielewa. Subiri.
Aha.
Kuna kitu nataka wewe unisaidie wewe sasa. Mpe huyo. Alafu narudi kwa Muhammad pale. Maana lazima wote tuwachambue, tunaangalia matunda yao.
Aha. Haya, sawa, sawa.
Yesu huyu ndo yule yule au Yesu wa kupanga? 14:25 Luka
Luka 14:25, huyu Yesu anasema 14:25, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye,
14:25. Chap chap Abdul Karim. Vincent, unaweza kusikiza andiko kwanza. Sawa, ehe.
makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu
Eh.
naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Eh. Sawa. Ehe. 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 Sawa. Ehe. Eh. Aya, nani anafundisha chuki hapo?
Hapa Yesu lazima u understand logic kidogo kidogo, ndio sana kuambia.
Ndio nataka ni understand, niambie. Ehe.
Hapa chuki ambayo inaongelelewa ni chuki ya imani yenye inakuja katika dini, haikuji physical hatred. Na ndio maana kidogo hapa amesema asiyemchukia, inamaanisha huyu mtu akiamua kufuata shetani, chukia huyu mtu akiamua, kwa sababu yeye amekuja kuokoa. Sasa kama amekuja kuokoa, ameokoa wewe. Wewe unajaribu kuokoa mama yako amekataa, unajaribu kuokoa ndugu wako amekataa, utafanya nini? Kidogo kwanza.
Usibadilishe, hajasema hivyo.
Ni sawa hajasema.
Sio kama eti wewe ukaokoe, kasema wewe mwenyewe, wewe. Sio eti muokoe mwingine.
Sawa, sawa. Huyu Yesu anaambia mwenye ameamini. Si anaambia mwenye ameamini. Anasema aje, rudi andiko.
Nasikilizaga basi kwanza.
Usiongeze, hakuna mambo ya kuamini.
Usiongeze vitu wewe. Kitu kama hajaandikwa usiweke chako bana.
Ati mambo ya imani hapa hakuna.
Ama mambo imani hapo.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, sikiza vizuri Vincent, usiongeze mambo yako. Aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye, ukikuja kwangu Yesu naye humchukii baba yako na mama yako na mke wako.
Eh. Eh. Ehe. Ehe. Ehe.
Wewe unachukia mke wako hey.
Ehe.
Na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Ehe. Sawa. Eh. Eh. Aya, fafanua.
Chukia mke wako wewe.
Fafanua.
Ndio hiyo anaongelea mwenye amemfuata, mwenye amemwamini. Ndio unasikia mtu akiamua kunifuata, sasa ndio umemwamini step 1. Lazima kidogo. Sasa amesema naye anayeamua kunifuata na amchukii.
Ehe.
Sasa ndio imani sasa imeingia. Ndio kidogo tulia.
Kwani nimeongea sina kusikiliza?
Umama kumfuata Yesu. Imaanisha huyu amechukia shetani. Yesu kwanza amechukia shetani.
Hapa mna shetani.
Amekuja kidogo.
No.
Kwani kazi gani? Kidogo kwanza. Unajua nimekuuliza aya kuhusu Muhammad, umenitolea na vitu zingine umenitolea kwa kichwa chako. Hujanitolea andiko na nikanyamaza kidogo. Umeniambia katika hadithi hapa ni katika vita. Pale hakukuwa vita.
Bana, ile ni ufafanuzi wa hadithi bwana.
Na kuna watu kidogo.
Hadithi ina ufafanuzi, ina sharh alhadith, sharh alhadithi.
Ndio nakwambia hiyo mwenye anafafanua.
Subiri. Ngoja taratibu kidogo.
Wacha turudi kwa Yesu huko utakuja. Nakuja kwa Muhammad tujamaliza, nakuja huko.
Sasa kwanza hebu taratibu.
Tumalize Yesu kwanza.
Ngoja kwanza subiri. Kwanza wewe sikiza Vincent. Hadithi kuna kitu kinaitwa sharhul hadithi. Umesikia vizuri eh?
Aha.
Unafafanuliwa maana ya hadithi hii na wakati na ilikuwaje kipindi gani mpaka mtume akasema hivi. Ndio maana inaitwa sharhul hadithi. Sasa wewe hapo maneno yako unaeleta ni porojo tu ambayo hazina reference, hazina. Sasa nithibitishie kwanza. Fafanua afu nithibitishie kwa maandiko.
Haya kidogo. Yesu akisema haya maneno amesema vizuri, maana atakayenifuata na amchukii babake, amchukii familia. Yaani short amchukii familia yake, yeye basi afanye nini? Amfai chochote. Hii maana yeye utakuwa wewe mfai.
So amfai.
Hiyo ndio short cut ya hiyo story.
No, so shortcut useme kitu hakipo.
Sijua shida sasa wewe utaki mimi nakufafanulia unajua sisi kidogo.
Mimi wewe unaongeza maneno ambayo hayapo kwenye andiko.
Nenda okay, ndakutolea basi mwanafunzi wa explain further nini anamaanisha. Unajua shida nakuambia kwa sababu najua nini anamaanisha.
Toa.
Amaanishi vita. Unaona kwa venye Muhammad anasema kidogo. Yesu angekuwa anamaanisha chuki.
Sasa Muhammad anaingia wapi hapo? Hiyo ni Luka 14.
Yesu anasema sawa, sawa. Sorry, sorry, siendi kwa Muhammad.
Samani Vincent. Leo ndio itathibitika leo nani anachuki.
Pole, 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 pole.
Subiri taratibu.
Pole.
Yaani leo wewe ndio itathibitika hapa nani anachuki kati ya wewe na Muhammad na Yesu.
Sorry, sorry.
Nasemaje? Naomba unifafanulie hiyo andiko.
Haya.
Yesu anasema mtu akienda kwake akimfuata Yesu hamchukii babake, mamake.
Aha.
au mkewe au watoto wake au ndugu wa kike au wa kiume, hawezi kuwa nani?
Hawezi kuwa mwanafunzi wake.
Ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima uwachukie wakina nani?
Hao watu, familia.
Sasa hebu nifafanulie.
Ndio nafafanulia.
Nikakuuliza sasa, nani anafundisha chuki hapa?
Haya.
Ndio nimeuliza swali hilo jamani.
Sasa sawa. Na ungoje nimalize, usinikate. Ati please. Naomba Mungu.
Sisemi nizime na maiki.
Sawa. Hata ukizanga zima sikiza.
Nikupe dakika ngapi?
Dakika 3 imetosha mbili.
Aya.
Mbili imetosha, hata si tatu ni mingi. Haya, wacha nikuexplainie.
Vincent.
Unajua hii ni darasa.
Aya, nazima maiki, nakupa dakika 2.
Hii ni darasa. Sawa sawa.
Nimeuliza swali gani?
Haya.
Nani anafundisha?
Niangalilie muda. Sawa.
Nimeuliza nani anafundisha?
Chuki kati ya Muhammad na Yesu.
Aya, sawa. Aya, sema dakika 2.
Sawa. Sawa. Hapa Yesu akifundisha haya maneno, ukumbuke nimesema nikuuliza ilikuwa vita mbili tofauti. Vita ya Yesu hapa ama chuki anafunza ni chuki ya shetani. Shetani na kizazi chake. Yenye ukiamua kufuata watu wenye wanafuata shetani, kutakuwa na vita katikati ya nyumba. Kwa nyumba. Unaona? So hapo ndio venye mimi naweza kuelezea na nimemalizia hapo. Hiyo ndio vita ambayo Yesu alikuwa anaongelelea.
Umemaliza? Na nafsi yako imeridhika.
Nimemaliza. Nimeridhika.
Sasa nataka nikuulize katika maelezo yako. Umesema sio vita vya physical but ni vita vya spiritual, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo baba yako ulivyotueleza, baba yako ukimwambia masala ya imani, njia sawa sawa ni hii baba, fata. Baba akakataa. Yesu anasema mfanyeje wewe baba?
Achana naye.
Sio achana naye.
Mchukie. Si ndio?
Mama yako, mama njia ndiyo hii sawa sawa. Lakini mama akasema mwanangu, mimi ndio nimekuzaa na huko na unakwenda wewe huko sio. Mfanye nini mama yako?
Chukia yeye.
Nani anafundisha chuki?
Ati chuki. Unajua? Aya, hii ni chuki ya kiimani, ni vita ya kiimani.
Ngoja, sawa. Kwani mimi nimekusubiri?
Nimekubali ni vita na chuki ya kiimani.
Ngoja basi taratibu.
Aya, haya.
Mbona unaenda mbio? Twende pole pole. Wewe umeongea, mimi nataka nikuhoji.
Sawa sawa, nyuzi.
Unajua kwa nini Waislamu kacheka nilivyomuuliza? Kashaelewa. Umeelewa vizuri eh? Ukimwona mtu mzima umemuuliza kitu akasema unajua, ujue huyu ana kitu tayari kashaelewa. Sio, nielewa vizuri.
Nakusikia?
Kwa hiyo Bwana Yesu aliye mtakatifu, asiye na dhambi, ambaye katumwa duniani ili auokoe ulimwengu, kila mwaminie asipotee bali awe na uzima milele, anafundisha chuki?
Ya imani ni ukweli, anafunza.
Anafundisha nini?
Chuki ya imani.
Kwa hivyo Yesu kaja kufundisha nini?
Chuki ya imani.
Na chuki inapoingia mahala,
Chuki ya imani. Chuki ya imani inapoingia mahala, kunakuwa na vita.
Kwa hivyo Yesu kaleta
Kunakuwa na vita ya imani.
vita vya kavileta nani?
Ya imani.
Kwa hiyo mfanyaji vita ni nani?
Yeye mwenyewe. Vita vya imani ni Yesu.
Mfanyaji ni nani?
Vita wa imani ni Yesu.
Kwa hivyo Yesu kaleta vita vya nini?
Vya imani.
Watu wafanyeje?
Watu wapigane kiimani, wachukiane kiimani.
Watu wafanyeje?
Kiimani. Mimi
Sasa naomba vizuri eh? Hakuna nabii aliyeleta chuki duniani kama najua nimekupata leo pazuri, lakini ndio hivyo tena, kila mtu na siku yake. Unaona vizuri bwana eh? Kwa hiyo leo katafute maandiko ya kumsafisha Yesu ili asionekane kaleta chuki. Yesu kaleta chuki duniani na akasema usipomchukia babako, mama yako, ndugu yako, wewe huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa hivyo ili uwe mwanafunzi wa Yesu wewe ni sharti lazima ukubali chuki. Tembeza chuki nyumbani. Ukirudi hapa nyumbani leo ukimkuta dadi mwambie acha wewe zako wewe. Kitu gani wewe mzee wewe? Mama naye akisogea na wewe mama sikiza, watu heshimiane. Sikupendi unajua kwa sababu ya Yesu. Kamwambie maneno hayo. Alafu uone kama hujapata lazi wewe. Alafu hiyo lazi tuone kama hujaokota makaratasi suruali hujavuja weka kichwani wewe. Na ala khawati.